Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Mimi bwana, mimi niseme tu kuna kitu hakiko sawa. Kwa nini adhabu kubwa apate mtu na sio klabu? Vipi ikitokea klabu huko ina chuki binafsi na mwenyekiti wake au rais wake ama kiongozi wao wa juu, ikatengeneza mazingira watu wasiende uwanjani, wakatoa milioni 50, wao wakaendelea utaratibu wao, lakini yule ambaye alikuwa hawamtaki akatolewa kwa njia hiyo. Kwa mimi nafikiri nimesema sehemu leo asubuhi wakati nafanya mahojiano na chombo fulani, nikawaambia hii risiti tuitunze. Hapa kuna mtu anatafutwa. Ile nyimbo ya mtafute mtafute, hapa kuna mtu anatafutwa. Na kabla huu msimu haujaisha, kuna mtu atapatikana. Hakika ninakusimulia maneno. Kwa sababu ingekuwa ni adhabu kubwa inapatikana kwenye timu, kocha, benchi la ufundi na wachezaji wasingekubali kuona timu yao inashuka daraja, wao wakaenda kucheza huko chini championship kwa ajili ya watu kuogopa labda let's say dabi ya Kariakoo au kuogopa labda mechi fulani na timu fulani. Sijui kama unaelewa.
Lakini kanuni inazungumza kwamba timu isipofika uwanjani, klabu itakatwa alama 3, itatozwa faini ya shilingi milioni 50 na kiongozi, mwenyekiti ama rais atafungiwa mwaka mmoja ama miaka 5.
Ndiyo.
Hauoni kana kwamba ni kanuni sahihi?
Kiongozi,
Mwenyekiti ama rais.
mwenyekiti ama rais.
Kama timu inaongozwa na mwenyekiti basi
Swali langu mimi likawa jepesi kwako ndugu mwandishi. Vipi ikatokea kwamba Machange FC wadau ama watu katika ile klabu yetu wamemchoka Machange? Huoni kwamba hiyo ndio loophole rahisi kabisa ya wao kupata wanachokitaka? Watasema tuchange milioni 50 iwekeni pale, tujiandae kisaikolojia jamani, tunanyang'anywa point 3 kwenye mechi yetu na ile Mwandike FC pale. Hatuendi. Ili mali tu mwenyekiti aondoke au rais aondoke. Sijui kama unanielewa. Ni jambo ambalo najua sasa hivi watu hawawezi kuliona kwa jicho ambalo mimi naliona. Lakini ninakuhakikishia nitakuja kukukumbusha. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 9. Nitakuja kukukumbusha haya maneno. Kuna sehemu tunaelekea. Lakini adhabu ingekuwa kubwa kwa klabu, kazi ingekuwa rahisi sana. Klabu ingekuwa inashuka daraja na faini ya kutosha, alafu haguswi mtu mmoja. Ipo siku katika ligi yetu kuna mtu mmoja atatolewa sadaka.
Kwamba hii kanuni imetungwa kwa ajili ya watu maalum.
Sasa usitafsiri hivyo kwa maana ya imetungwa kwa ajili ya watu maalum. Ninajaribu kuona mbali. Ndio maana ya kutolea mfano wa Machange FC.
Ama tuzungumze kwamba hii kanuni inawaumiza viongozi
Yes. Kwa nini?
wa juu.
Yes. Kwa nini adhabu iende moja kwa moja kwa kiongozi? Yaani inatokea kiongozi aumize kichwa, kwa nini timu isiende uwanjani? Bora ikafie pale pale uwanjani ama ifungwe pale pale uwanjani, lakini watu waone jasho limetoka, tumepambana, kuliko mtu anajua kabisa kwamba tusipoenda uwanjani atafukuzwa fulani. Hiyo ni kazi. Yaani mimi nikiwa nafanya kosa nikijua kwamba utaadhibiwa wewe, mimi nafanya tu ile kosa. Lakini nikiwa nafanya kosa nikijua kwamba ni sisi wote tunakwenda kuwajibika, kuanzia kocha, technical bench na wachezaji wote 100% tunakwenda wote kushuka daraja. Ndugu yangu, hakuna mtu atakayekubali
Lakini unapozungumza mwenyekiti ama mwenyekiti ama rais, si ndio kiongozi wa juu kwenye klabu? Hauoni kana kwamba kauli kivipi?
akihujumiwa na watu wanaoongoza.
Yaani yeye anatoa kauli bwana, twendeni.
Twendeni. Watu wa Kigoma, kwa sababu nia yao ni yeye afukuzwe, alafu wakachanga milioni 50 wakaweka pembeni.
Sasa nazungumza bwana, mimi nimetoa maelezo haya.
Nani atakusikiliza kwenye nchi hii? Haufai kuwa kiongozi kama huna nguvu ya ushawishi.
Ndio jibu utakalopewa. Wakati huo huu unafungashwa begi lako yule kule miaka yako 5. Unafikiri ukirudi kuna mtu atakusikiza baada ya miaka 5? Kashapatikana mwenyekiti mwingine anachukua ubingwa mara mbili mara tatu, naye atakusikiliza?
Kwa hiyo hii kanuni
Ingetakiwa ihamishe nguvu kubwa kwenye kuiumiza timu ili timu ione umuhimu wa kwenda uwanjani kuliko kumuumiza mtu ambaye anaweza akatolewa kama mbuzi wa kafara
kwa hiyo hii kanuni inaweza kumgusa moja kwa moja Engineer Hersi kama klabu ya au Mangungu.
au Murtaza Mangungu mzee wangu. Yes. Kwa nini wao waumie wakati wameshafanya kazi kubwa na wakaamua kuchukuliwa kama mbuzi wa kafara? Vipi ikiwa hivyo?
Kwa hiyo viongozi wajitafakari kwa kanuni hii.
Nafikiri kuna haja ya kutafakari rungu kubwa liende wapi, kwa sababu milioni 50 kwa Simba, Yanga, Azam na Singida sio issue.
Alama tatu je?
Alama tatu pia zinatafutwa brother, zinapatikana tu. Alama tatu. Ungeniambia alama 15 tulikuwa tunazungumza lugha nyingine. Simba, Yanga zipoteza alama 15 msimu huu. Kabla hazijaanza msimu tu zinadaiwa alama 15. Hamna bingwa hapo.
Lakini alama tatu.
Alama tatu. Kaka. Alama tatu unakwenda kumngatia meno tu mmoja pale mbele unazipata.
Kwa hiyo tutarajie kwamba huona kutokana na mabadiliko haya ya kanuni huenda kwamba hii ikatumia fimbo ya kuwachapa viongozi.
Kabisa. Kabisa ninakwambia. Ninakuhakikishia kabisa. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 9. Tunza hii risiti. Kuna siku nitarudi hapa kwenye ofisi yako hapa. Kwenye studio yako hii. Alafu nitakuja kukukumbusha.
Wewe ulitakaje sasa kwenye hili?
Adhabu ijikite kwenye kuadhibu timu pamoja na benchi la ufundi lote lile. Kama ni alama 15, wale wakishanyang'anywa 15 na faini hiyo hiyo milioni 50, wale wote wakabaki, niamini mimi, swala la kufukuzana huko watafukuzana wenyewe kwa wenyewe tu. Lakini adhabu ikiwa heavyweight, hakuna atakayeacha kuleta timu. Tunaharibu dabi ya Kariakoo kwa sababu kila siku tunapata tetesi kwamba mechi haipo, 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 na kweli haipo. Tunaendelea kuharibu, tunaendelea kuharibu kwa sababu ni matukio, ni matukio, ni matukio. 2021, 2022 kama sikosei, juzi hapa mara ngapi? Almost mara mbili, mara tatu, mara nne. Tunaondoka hivyo. Watu wakishaona kwamba hiyo consistency au mwendelezo wa hiyo mechi kwa dabi kuharibika namna hiyo, watu hawezi tena kuwekeza nguvu kubwa kuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua ninaweza nikaenda, watu wakagoma kuja uwanjani kulipa milioni kadhaa tu. Lakini tukaweka adhabu ikawa heavy, ngumu, nzito, inamuumiza kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji. Hakuna atakayekataa. Ndio ile mwenyekiti anasema msiende, unaona gari inawashwa, wale wachezaji wanaenda uwanjani na kocha na wanaenda wanapata matokeo. Utawaambia nini watu? Mwenyekiti anapigwa nyundo na wanachama wenyewe. Sijui kama wananielewa. Lakini mwisho siku ukijikita kwenye kumbana huyu mwenyekiti, mwenyekiti anafika sehemu au rais anafika sehemu na yeye pia nguvu yake inaisha ya sauti, anashindwa na kura za watu wengi. Basi tupige kura bwana, si hatuendi uwanjani kwa sababu tumeonewa ama tunaonewa, tarehe iliyopangwa sio rafiki kwetu. Kuna namna ambavyo mazingira sio mabovu. Haya jamani, tuko kwenye bodi hapa, tupige kura. Mwenyekiti unanyosha mkono peke yako, naomba twende. Watu 7 wanasema hapana, hatuendi. Nani kashinda? Wengi wape, si ndio? Ndio msemo wenu kwenye vikao vyenu. Mwenyekiti anabaki peke yake pale. Nyundo ikija anagongwa yeye. Kwa nini? Huoni kama hiyo haijakaa vizuri?
Mfano ukizungumza kwa klabu ya soka ya Simba, assume kama itatokea hili, yupi pale anastahili kupata adhabu? Mangungu ama Mo?
Of course Mangungu ndo mwenyekiti wa klabu ya Simba. Au kuna mwenyekiti mwingine unamfahamu?
Yeye ndio atamkumba.
Yes. Upande wa Yanga ni Engineer Hersi Said.
Kwa sababu kanuni inasema kwamba mwenyekiti ama rais.
Yes. Mwenyekiti wa Singida kule atachukuliwa.
Mwenyekiti wa KMC,
Atachukuliwa.
mwenyekiti wa Tabora.
Anachukuliwa
Kwa kama hatakiwi na wanachama huenda ikatumia.
kama fimbo ya kumchapia. Wewe unaona imekaaje?
Nini maoni yako kwenye hili?
Narudi pale pale. Adhabu hii inaweza kurekebishwa ili iweze kujikita katika kuwapiga benchi la ufundi pamoja na wachezaji na timu nzima kama timu, sio mtu mmoja ambaye hana impact kwenye timu. Yaani hata akiondoka yeye bado hii timu inaweza ikaendelea kuwa stable, ikaendelea kucheza. Sijui kama unanielewa. Lakini ukigusa kitu kwenye timu ikatetemeka yote, kila mtu anakuwa yuko shock, kwa sababu unagusa maisha ya kila mchezaji kuanzia benchi la ufundi mpaka mchezaji ambaye yuko benchi.
Kwa hiyo viongozi wajipange kwa
Viongozi wajipange, lakini pia nafikiri kuna haja ya kuitafakari hii kanuni upya.
Yes.
Lakini si wadau mnaomba mara nyingi mpeleke maoni.
Ndo haya ndo tunayapeleka kwa njia hii sasa.
Si umeshaelewa?
Imeshatoka. Sasa unatoa maoni kwenye kitu ambacho kishatolewa. Wangetoa bwana, tunataka msimu huu tutaenda na sheria hizi. Wangetoa, wangetupa muda wa kuzichakata zile zote, tungewapa maoni. Lakini wameitamka kama sheria ikiwa tayari hatuna room ya kutoa maoni. Sasa hata kama tukitoa maoni hapo nini kinabadilika? Tayari sheria ishasimama.
Mm.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.